Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumatano tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, basi fahamu majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Chamazi uliopo jijini Dar es Salaam, basi klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza mchezo wa kombe lile la Azam Sports Federation Cup ama FA kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 32 bora, ambapo mnyama Simba atakwenda kuunguruma dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tembo, ambapo ikumbukwe Tembo Football Club ni klabu ambayo inashiriki ligi daraja la pili nchini Tanzania. Kwa hiyo mnyama Simba anakwenda kuanza kampeni yake ya kutaka kulitwaa kombe hili la Azam Sports Federation Cup ambalo kwa sasa tunaona bingwa mtetezi ni Young Africans. Kwa hiyo Simba chini ya kocha Benchika wameweza kuahidi kwamba watakwenda kufanya makubwa na kuweza kupata ushindi mbele ya Tembo Football Club. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa Simba, mdau wa michezo, unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itakwenda kupata ushindi mbele ya Tembo Football Club, hebu bonyeza like, alafu twende eneo la comment, katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya Tembo Football Club ambao nao pia wanahitaji kutunisha misuli yao mbele ya mnyama Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Tembo Football Club, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchika ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Tembo Football Club. Kama kawaida, mfumo ambao kocha huyu atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuaminiwa katika milingoti mitatu ni golikipa Ayubu Lakred. Sote tunaufahamu ubora wa Ayubu Lakred, ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri anapopewa nafasi ya kusimama katika milingoti mitatu. Kwa hiyo Ayubu Lakred ndiye ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe Shomizewei. Hakika kila mtu anaufahamu ubora wa beki huyu ambaye anacheza ubavu wa kulia. Lakini fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji Israel Patrick Mwenda. Hii ni kutokana na Mohamed Hussein Tshabalala kuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Lakini eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Hussein Kazi, miongoni mwa wachezaji ambao wana ubora mkubwa na amelithibitisha hilo katika michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Hussein Kazi atakwenda kuvivaa viatu vya mchezaji Enoch Inonga Baka Varane ambaye bado yupo kule nchini AFCON akishiriki michuano mikubwa ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya DR Congo. Lakini namba 5 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma, MT midfield teacher. Lakini winga namba 7 ambaye atakwenda kuanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Tembo atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, miongoni mwa wachezaji ambao unaambiwa huko mazoezini ameweza kuonyesha kiwango bora sana. Kwa hiyo Luis Miquissone atakwenda kusimama namba 7. Na namba 8 ambaye atakwenda kuanza ni mchezaji Babacar Sarr. Babacar Sarr ni kiungo ambaye Simba ameweza kumsajili katika dirisha dogo la usajili. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuanza ni mshambuliaji wao mpya Fred Michael Koublan kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Kwa mara ya kwanza Simba wanakwenda kucheza mechi bila uwepo wa Baleke na Fili. Kwa hiyo Michael Fred Koublan ndiye atakwenda kusimama namba 9. Namba 10 ambaye atakwenda kuanza ni Saido Ntibazonkiza. Sote tunafahamu ubora wa Ntibazonkiza, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapambana sana anapokuwa uwanjani. Lakini eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza mchezaji Anaofahamika kwa jina la Willy Essomba Onana Somba Somba. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya squad ya Simba. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha mnyama Simba mbele ya timu ya Tembo Football Club.